Mimi nimeongea na Raila, nimeongea na Uhuru na nitaendelea kuongea na hawa kwa sababu hii Kenya, hii serikali ni serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza. Nimepigana na hawa, nitaendelea kuchoroza na hawa. Nataka nishangae, nimeshangaa tu kuona kwamba jana Uhuru Muigai Kenyatta anaenda kupeleka maua kwenda kuomboleza kwa plot ya Kalonzo Musyoka. Siku ile wakaenda kuomboleza kwa plot ya Raila Amolo Odinga. Nani alikufa kwa Raila? Nani alikufa kwa Kalonzo? Kama kuna mtu alikufa damu ya wale ambao waliuawa wote ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Kama Raila angeweka watoto ya watu barabara wangeumia. Na mbona anaenda kuomboleza? Hiyo kilio itarudia wao. Ya pili, mimi nataka niulize Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati jana yeye anaenda kuomboleza na kuweka maua kwa ile kwa sijui ni nini, sijui kulikuwa na kaburi ama kulikuwa ni nini. Kuna watu walikufa katika uongozi wake. Watu 400 katika Shakahola. Tuulize nani wale watu walikufa Shakahola? Na yeye anajifanya mwerevu, anajifanya takatifu. Wakati wa uongozi wake watu 400 walikufa. Ruto sasa anakuja na waziri wanachimbua watu ambao wamo wa makaburi. Na yeye anajifanya mwerevu. Uhuru lazima aulizwe, lazima abebe msalaba. Wakati wa uongozi wake watu 400 walikufa Shakahola. Walikufa Shakahola huko Mombasa. Na anakuja kujifanya kwamba Ruto amefanya makosa ati askari wameua watu. Ile watu walikufa 400 walienda maandamano. So kwa hivyo nataka kusema kwamba Uhuru wakati anapokosoa na rafiki yake kitendawili kukosoa Ruto, ataulizwa hao watu 400 walikufa, alikufa kwa wakati gani? Umesikia? Na nyinyi watu wangu wa MCAs, hapana ogopa, lazima mtetee serikali. Fanya kazi yenu kunyamaza, kunyamaza. Mnawachia mimi kwa nini? Na nyinyi ni watu kutoka UDA. Kwani mnanyamaza? Mnaogopa nani? So mimi nataka niwaambie nyinyi, nikisimama nikisema mimi ni kiranja wa chama, lazima nitetee serikali. Kinyokonyoko hii ingine inasumbua sumbua serikali, lazima mtoe press siku moja mseme kwamba tuko nyuma ya rais.